Hali si nzuri wala si shwari kabisa, lakini hata kwenye ligi bado licha kuwa ni mbio ndefu tayari mmeshapoteza mchezo mmoja, mmesare mchezo mmoja, na kama ambavyo tunafahamu kwenye ligi ya Tanzania ukipoteza mchezo mmoja tu kuna hati hati ya kutokuwa bingwa. Kwa kikosi ambacho mmekisajili na maboresho mapya ambayo mmeyaingiza, vipi kwenye ligi bado mna nguvu ile ya kujiamini kwamba mnaenda kuondoa ule uteja wa kuto kuchukua makombe?
Kwenye ligi bado Simba tumecheza michezo 6 na nadhani ligi yetu tunacheza michezo 30, bado tuna michezo 24. Bado sana, bado sana. Mimi na uhakika tutafanya vizuri. Sababu hata kikosi juzi tumeona wachezaji wanaonyesha kuna kitu ambacho wanachokihitaji. Kwenye ligi siwezi kusema kwamba bingwa ni nani. Hawa wanaosema ni wale watu ambao washazoea propaganda na porojo, wanamfunga Mwarabu wa Nguluka, anasema atamfunga Mwarabu wa Misri. Ila kilichowatokea nadhani kila mtu kaona. Sasa sisi hatupendi kuwa wapiga ramli. Hatupendi kwa kitu. Tuseme ligi bado tuna michezo 24. Kuna watu wamecheza zaidi ya michezo 10 lakini bado wanademadema kwenye pointi 10 na ngapi. Sisi tuna michezo 6, tuna pointi 13. Kwa hiyo kwa upande fulani hatujapotea sana na hatutovunjika nguvu. Kwenye klabu bingwa mategemeo yakiwa madogo, nguvu zote zitahamia katika ligi. Na tutakapocheza ligi basi ndo tutatambuana baada ya raundi ya 20 huko. Ila sio leo raundi ya 6 uniambie sisi tushakata tamaa, wakati nimeona juzi shughuli iliyofanyika baada ya maingizo ya watu ambao wamekuja kubadilisha timu yetu. Mimi na uhakika kwenye ligi tutafanya vizuri.
Umeridhika na sajili zilizofanyika dirisha dogo?
Kwa mechi ya juzi dhidi ya Esperance, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji na wajua viwango vyao.
Kwa mechi moja.
Nilikuwa na hofu na Dickson Kibabage, nimemwona amepambana. Sijajua kama siku ile tu alipambana kwa sababu ndo atakamuonesha mwalimu, lakini kwa alivyocheza siku ile alicheza vizuri. Nimeona Libasa Gwei namba 7 ameingia sub, lakini na yeye nimemuona akafanya kazi vizuri. Dakika kadhaa kaingia Mwamba wa Lusaka, nimeona alipochomoa fuse wakati yuko Simba, anapajua yeye kaenda kachomeka ile fuse, nimeona kwa dakika chache kuna vitu kabadilisha, tumecheza vizuri. Lakini bado kuna watu wawili ambao bado hawajatambulishwa. Hao watu wakija kutambulishwa tukichanganya na wale waliokuwepo, mimi nadhani tutafanya vizuri. Ila labda ni jaribu kushauri na kuwaambia viongozi wangu, dirisha limebaki siku 5 kwa 4. Na waomba waongeze nguvu upande wa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni senior, tunamheshimu, amefanya kazi iliyotukuka na ni mchezaji ambaye mwandamizi kwenye klabu yetu na jasho lake lote kalitoa kwa sababu ya klabu yetu ya Simba. Like, captain wa klabu ya Simba na ni mkweli kwenye klabu yetu kwa sababu hajawahi kurukaruka tokea ametoka Azam. Ni mtu ambaye ana misimamo na anatupambania na tunajua kazi yake. Lakini sasa hivi Shomari nafikia mwili, yani akili nataka lakini mwili kuna sehemu hautaki. Leo mashindano yote yana vijana. Tumeona Mtibwa wana vijana ligi hapa ndani, mashindano ya kimataifa ambayo tunaenda kushiriki bado tunaweza tukacheza hizo mechi tatu, bado tumeona kuna vijana. Kabla dirisha bado halijafungwa, wasajili mtu akuja kumshikia Shomari Kapombe, wasaidiane kazi au wampate mtu ambaye anayecheza winga ya upande wa Shomari Kapombe, ikiwezekana awe anafanya marking zilizokuwa bora ili Shomari awe na relax, kwa sababu hata goli la juzi simlaumu Shomari, lakini na uhakika kabisa kama ingekuwa Shomari yule ambaye damu inachemka, yule dogo asingeupiga ule mpira. Lakini kwenye mpira kuna makosa, ila kuna makosa mengine unayaona kabisa haya kuna vitu vinaweza kufanyika. Kwa mfano, kuna tukio lilitokea kati ya Rushine De Reuck na mchezaji mmoja wa Esperance. Wametembea mpaka kwenye box. Rushine De Reuck ameenda kulala sliding tackling kwenye box na akaugusa mpira kwa sababu damu yake bado inachemka. Na uhakika hata yule mchezaji aliyofunga lile goli angekuwa anatembea na Wilson Nangu, damu inachemka, asingeupiga ule mpira kwa sababu kabla hajaupiga ule mpira aliudribble ule mpira ukasogea mbele. Kama mtu mwepesi anaenda anautoa ule mpira unakuwa kona. Kwa upande fulani siwezi kumlaumu Shomari kwa sababu ukifanya kosa ndo wana kuadhibu, lakini nafasi yake tunaomba viongozi waongezee nguvu. Labda mwalimu anaona Kameta Duchu atoshi, waende kuongezea nguvu ili kuwezekana tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi na mashindano mengine ambayo yako mbele yetu, kwa sababu bado tuna mashindano mengine mengi.
Shabani, umezungumza kwamba changamoto ya Simba ya kuto kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ni kulikuwa kuna kelele kelele, kwa maana Watu kutokuelewana ndani ya Simba ni kwamba zimeshaisha au bado zinaendelea?
Kwa kumaliza moja kwa moja kelele ni ngumu, kwa sababu kila mtu mpira wa sasa ana la kwake katika moyo wake, lakini kwa upande fulani kuna baadhi ya vitu vimefanywa marekebisho, nadhani tunaweza tukarudi vizuri. Kuna baadhi ya watu nimeona wamerudi kundini, wamekuja kupambania timu, na ndio maana hata juzi tumeona Tunisia kuna vitu vimebadilika. Wachezaji wetu tumeona wakiwa wanapambana, tumeona kuna baadhi ya vitu vimebadilika, na uhakika wale watu walioingia wakisaidiana na watu ambao na wao wana uchungu na klabu yetu, mimi na uhakika tutafanya vizuri. Lakini kwa kumaliza malumbano itakuwa ngumu, sababu bado watu wana visununu kwenye nafsi zao. Kuna baadhi ya watu hawakubaliana nao kufanya kazi, na ndio maana timu yetu wanasema kwa mujibu ya inafeli kwa sababu wao, na hao watu mpaka leo wapo na bado muda mwingi tu wapo. Kwa hiyo kumaliza moja kwa moja tofauti ni ngumu, lakini na uhakika sasa hivi tukirudi na wale watu tulioongezea zile nyama zilizoongezwa, Simba tutafanya vizuri.
Sawa, Shabani, natamani unipe experience, ni uchungu au maumivu kiasi gani kwako shabiki wa Simba ambapo unaona Azam ana pointi 4, Singida ana pointi 4, Yanga ana pointi 4, lakini wewe tu una pointi 0 na wewe ndiye baba wa haya mashindano.
Wana Simba hatuna uchungu na wala hatushangai. Hatuna uchungu na wala hatushangai. Tunajua tumetenda mistake. Ndio maana hata mwanzo nimekwambia kuna vitu vimetufanya mpaka tumefikia hapa tulipo. Leo nimeona msemaji wa Singida, kuna watu wa Azam, wasemaji wao wanaongea maneno mengi sana. Hakuna walilolifanya Simba ambalo hatujalifanya. Hakuna hata moja. Tena wasitegemee na wasitegemee na hawategemee ya Singida na Azam kama watafikia vitu tulivyovifanya Simba Sports Club katika mpira Afrika hii. Kwa hiyo wakishinda kamechi kamoja kwa kupata kapointi katatu, wasijiongopee kwamba wao eti ni zaidi, wao wamekuwa bora zaidi ya Simba. Hakuna jipya walilolifanya ambalo Simba hawajafanya. Mimi niwaambie tu, Azam na Singida wakacheze wanapochezaga. Sisi sio saizi yao. Sisi saizi ya wakubwa. Kwa sababu unapomzungumzia Simba unazungumzia mpira wa CECAFA. Unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa katika Afrika nzima. Sasa Azam nani? Why Azam? Why Singida Black Star? Ni watu ambao wa kawaida sana katika mpira, ila kwa sababu wamepata kapwenti wanaongea ongea, ila hamna mtoto anayemdharau mzazi wake. Sisi wazazi wa mpira wa ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo hao wengine acha waseme watakachozungumza, ila tuwaambie rekodi zetu ni ngumu kuliko wanavyofikiria. Hata wakizikiri uchi hawawezi kufikia rekodi zetu, kwa sababu ni watu ambao sometime no, sometime yes. Kama Singida wale wepesi wale wa Kongo si hawezi kutufungwa. Hata Azam wale si ndo Bandari wale si tunatandika vizuri wale nje ndani. Wa timu nyepesi kabisa zile wanacheza nazo. Sasa wasijimwambafai kwamba wao wamekuwa bora zaidi yao. Wao washinde mechi zao na wakacheza wanapochezaga. Simba sio mtu wa kumfananisha na vilabu vyao vya kitotototo vya kucheza mdako. Simba sio klabu ya mdako. Simba klabu ya mpira. Ndio maana mpaka leo heshima yetu kwenye renki ukienda CAF. Acha hawa watu wanaotengeneza renki za Kiswahili, za kienyeji, za kuchukua sijui jani la mpela wakachanganya na jani la mpapai ikaonekana renki. Renki za CAF. Simba heshima yetu kubwa sana. Kwa hiyo Azam leo kapata nafasi, Singida kapata nafasi kwa sababu ya mgongo wa Simba Sports Club. Simba ndo wameibeba top 4 ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa mabegani kwao kwa pointi zao walizokuwa nazo. Kwa nini wasituheshimu? Leo kama tusingekuwa na pointi nyingi, leo timu zilikuwa zinashiriki mbili tu yale mashindano, Simba na Yanga. Je, huyo Masanza na Ibwe wangepata sehemu ya kusemea? Masanza angekuwa yuko kwenye mapoli ya Wanyaturu, yule mwingine angekuwa mapoli ya Mkuranga huko mkoa wa Pwani. Lakini leo kwa sababu imetokea tumewabeba kwenye mabega wanapiga kelele, wanyamaze kimya, tuwaambie sisi ndo masinia.
Ni kama wanajeuri kwa sababu wamekuweza. Ukirudi ndani licha ya kuwa wao wameshinda mechi zao, lakini wewe wamekufunga. Singida alikufunga kwenye michuano ya msimu jana, kwenye michuano ya CRDB. Azam amekufunga ligi na amekufunga.